Jina la Yesu ninakuinua na kutukuza kwa sababu ya mchana wa leo. Ulitia neno lako katika kinywa changu, na Bwana nataka kunena na watu wako mchana wa leo. Baba, maneno haya siyo yangu bali yawe yako. Baba, nakuhitaji kwa sababu wewe ni mwaminifu na wewe ni mwema. Asante kwa sababu kunipa nafasi hii, manake sijasimama mahali hapa kuhubiri the main service. Na kuhitaji ukanipe kibali kwa sababu wewe ni mwaminifu na wewe ni mwema. Ukanipe usemi maana wewe ni Jehova. Ni kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Biblia inasema ya kwamba tulikuwepo na mtu aliitwa Kora. Kora alifika mahali kwa sababu Biblia inasema kwamba Mungu alikuwa anaongea na Musa moja kwa moja. Na ukienda kuangalia tangu Biblia ianze kutoka Old Testament hadi New Testament, hakuna mtu yeyote Mungu amemwongelesha moja kwa moja wakiangaliana uso hivi. Bwana Yesu asifiwe. Musa ndiyo mtu wa kwanza kuongea na Mungu moja kwa moja, na alikuwa anaambia Mungu, anamsikia moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alikuwa anauliza Mungu maswali, Mungu anakubaliana na yeye kwa sababu Mungu anamheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Kora, kwa sababu Mungu anaongea na Musa, alifika mahali akasema ni mbona Mungu anaongea na Musa peke yake? Asifiwe. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Kora wametembea na Musa. Vibaya kuzoea madhabahu, ni vibaya kuzoea mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni vibaya. Unajua tuna wakati mwingine hata mkutano ikiitishwa mahali tulikuwa tunaona tunaenda crusade. Tunapoenda crusade kuhubiri Injili, watu wanatarajia watu wakubwa, watu wenye watakuja na Prado hapo, mtu mwenye atakuja amenyonga tai, mtu mwenye amekuja, yani they wana judge. Bwana Yesu asifiwe. Tuna watu wanajaji watumishi wa Mungu. Hata wakati ambapo tuna mtumishi mmoja katika Kings, Second Kings, alishikwa na ukoma, akaenda kwa nabii. Biblia inasema kwamba tuna msichana alikuwa anamfanyia kazi, alikuwa anamfulia nguo, na wakati huo ukoma, hata ukifulia mtu, hata ukiguzana na mtu unapata ukoma. Biblia inasema kwamba Mungu akatuma kasichana haka ambako kalikuwa hata akajui kuvaa, mfanyikazi kama mbochi. Bwana Yesu asifiwe. Akaona mtumishi wa Mungu huyu jamaa alikuwa kiongozi, akida wa majeshi. Sijui kama umesoma mahali pale, akida wa majeshi mkuu. Akasema huyu jamani kama anaumia. Akaenda kuambia bwana bibi yake kwamba huwa anafua nguo, lakini naona huyu jamaa, naona damu. Alikuwa na ukoma. Biblia inasema kwamba akasema, mji ambaye nimetoka kule tuna mtumishi wa Mungu anaitwa Elisha. Elisha anaombeaga watu wanapona. Biblia inasema kwamba akaenda ili aweze aende kuponya. Maandiko yanasema kwamba Elisha akaambia akida wa majeshi, enda kwa mto Siloamu, uende yani you have to immerse yourself in water 7 times. Akaangalia yeye maji akasema, kwangu hata sikunywi maji kama hii, sijawahi oga maji kama hii. Mbona huyu mtumishi ali expect ya kwamba awekewe tu mkono na apone. Ninamaanisha nini? Tuna watu when they look people they judge them. Hallelujah. Wanasema huyu ataniambia nini? Wanamjudge. Sikia, Mungu hatumiki hivyo. Ona vile mtumishi wa Mungu, Mungu anamtumikia. Hallelujah. Yeye si mtu wa kujisifu. Yeye si, yani ni mtu kwamba umesoma Kiswahili nashukuru. Inasema kwamba 3, they came as a group to oppose Moses and Aaron and said to them, you have gone too far. The whole community is holy, every one of them, and the Lord is with them. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema watu wote wako holy.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Waliona wivu kwa sababu Musa anaongea na Mungu na vitu zinafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Wakajiweka kikundi kwa ajili ya kuoppose Musa. Sikia, there is consequences. Tuna madhara wakati ambapo unamnyoshea mtumishi wa Mungu vidole. Tuna madhara wakati ambapo mnakaa vikundi, baada ya ibada mnaenda mnakaa chini, mnaanza kuzungumza, mnaanza kusema injili haiko mzuri, huyu mtumishi haendi vizuri. Na kuambia there is consequences. Mungu amenituma kwako ni kuonya siku ya leo. To Korah and all the followers. In the morning the Lord will show who belongs to him and who is holy, and will have that person come near him. The man he chooses, he will cause to come near to him. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa kina Kora, kwa maana walikuwa wanamsengenya, na Musa akasikia, akaambia kina Kora, wewe na wafuasi wako tunataka asubuhi tujue Mungu alichagua nani na ni nani mtakatifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manake walikuwa wamemzoea. Ni vibaya kuzoea watumishi wa Mungu. Sijui ni kwa sababu gani Mungu alinifungulia wakati ambapo mtumishi wa Mungu aliniambia, na haraka haraka Roho akanielekeza katika nafasi mahali hapa, na hakuna siku neno litakuja liende bure. USIDHUBUTU kushindana na watumishi wa Mungu. Usishindane, yani usidhubutu kushindana na nabii wako, kwa sababu tuna madhara. Sikia madhara ambayo ilipata wakina Kora na watu wao. 35. Naenda nikikatakata. 30. But if the Lord brings about something totally new, and the earth opens its mouth and swallows them with everything that belongs to them, and they go down alive into the grave. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba ardhi ilipasuka wakaanguka ndani ya shimo, ni kwa sababu walishindana na Mungu. Servants of God, they represent God himself. Consequences when you despise the servants of God. Praise God. Watu wamechukulia watumishi wa Mungu mzaha. Kizazi hiki wamechukulia watumishi wa Mungu mzaha. Biblia inasema kwamba mwisho wa wao kina Kora ilikuwa mbaya zaidi, maana kila kitu chao kilianguka ndani ya shimo. Pigia Bwana Yesu makofi.
Hey.
Sikia, as soon as jitenge na watu ambao wanakaa vikao wakinena kwa ajili ya watumishi wa Mungu. You are not a judge, is God only the judge.
Amen.
Praise God.
Amen.
Haitakani wewe uwe unakaa katika vikundi. Nataka nikutangazia asubuhi, mchana wa leo, kama tuna kikundi unakaa ndani wanakuharibu, utaangamia katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu ana halali, unampigia simu mpaka saa 6 anakuombea. Ameshikilia imani yako, ameshikilia watoto wako, ameshikilia nyumba yako, ameshikilia kazi yako. Wewe uko hapo kukaa kitako, kwanza kumsengenya. Nataka nikutangazie leo ya kwamba Mungu amenituma. Kama unaona ni mzaa, endelea na vikundi vyako, endelea na kidomodomo chako, endelea na madharau yako, endelea. Unakaa chini kuongea kwa ajili ya kanisa.
Yes.
Nilishangaa sana mtumishi wa Mungu anasema hata wahuduma wanaenda huko nje wanaongea kwa ajili ya kanisa. Wakati ambapo sisi tunaomba, msifikirie tunapokuwa kule nyumbani, huenda wengi wetu hamtuoni, tunaombea kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa wale ambao hawakai katika watu wa mzaa, maana tuna watu wako na mzaa, watu wako na mzaa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisemi TikTok ni mbaya, kwa sababu mimi ukinipata kwa TikTok tuna verses huwa naandika chini na mahubiri iko kwa tumia mtandao vizuri. To go in a unknown country.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu alihitaji Abrahamu aende peke yake. Akabebana na Lot. Wakafika kwa njia kikaumana. Biblia inasema kwamba wafanyikazi wa Lot na wa Abrahamu walianza vita. Na mpendwa, mahali ambapo tuna vita, Mungu hawezi patikana. Abrahamu akaanza kujiangalia, akasema Mungu uliniahidi nitabarikiwa, uliniahidi nitakuwa baba wa nini, baba wa mataifa. Yeye umenyamaza kwa nini? Sikia, Mungu akaambia Abrahamu, wewe umetembea na Lote. Lote sio mteule wangu. Nilikwambia utoke kwa familia yenu, sikwambia uende na kona na Lote, sikwambia ubebane na mtoto wa mtoto yenu, nilisema uende peke yako. Ndiposa nikubariki. Sema kwamba Mungu akaambia Abrahamu, ambia Kora ya kwamba separate aende north na wewe uende south. Sikia, wakati ambapo kwenda kuwahubiri habari njema, akatoroka akaenda mbali. Biblia inasema kwamba Mungu alimrejesha. Tuna watumishi wa Mungu huenda wameenda kando na mapenzi ya Bwana, lakini Mungu anaweza kuwarejesha. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nilikuwa nimepotea last year, nimekuwa kwa mawazo mengi, nikawa nimepotea kanisani siendi, nikawa napita hapa naona wakina Mato sikuwa nawajua, nasema siku moja nitaingia hapo, nione wanarukia Bwana. Sikia, naongea Kinana, oh, naongea Kifaransa, pole wangu, songa mbali na mimi kwa Mungu aliye hai. Hapo tuone. Lakini alikuwa mtu mbishi, alikuwa jambazi wa kupinga Injili. 1 to 2. Twende haraka kidogo.
Inasema Miriamu na Aroni walianza kuzungumza dhidi ya Musa kwa sababu ya mke wake Mkushi, kwa kuwa alikuwa ameoa Mkushi. Waliuliza, je, Bwana inasema waliuliza, je, Bwana amesema kupitia Mose peke yake?
Sikia.
Je, hajasema kupitia sisi pia? Naye Bwana akasikia hili.
Enda 9 mpaka 5. Twende haraka kidogo.
Hasira ya Bwana ikawaka dhidi yao, akawaacha. Wakati Miriamu akawa tayari na ukoma mweupe kama theluji. Aroni akamgeukia akaona ana ukoma. Akamwambia Mose, tafadhali Bwana wangu, usituhesabie dhambi hii ambayo tumeifanya kwa upumbavu. Usimwache awe kama mtoto mchanga aliyezaliwa akiwa mfu, ambaye nusu ya mwili wake imeharibika hapo atokapo katika tumbo la mama yake.
Tuna uzoefu, tuna watu wamezoea madhabahu. Tuna watu wamezoea. Wewe ndugu yako ni mchungaji lakini umemzoea. Mtoto wako ni mtumishi lakini umemzoea. Haujui ni nini ambayo Mungu ameweka katikati ya maisha yake. Katika wilderness wanatembea. Miriamu dada yake Musa wakaanza yeye na Haruni kuanza kumdhihaki Musa. Wanasema huyu alioa mwanamke gani huyu? Wanaanza kumdhihaki Musa dada yake na Haruni. Miriam and Harun began to talk against Moses because of his Cushite wife. For he had married a Cushite too. Has the Lord spoken only through Moses? They asked, hasn't he also spoken through us? And the Lord heard this. Wakati ambapo mnakuwa katika masengenyo, hata kama mmejificha, Mungu anakuanga anasikia. Anza kusemezana, wakasema huyu ndugu yetu huyu, yaani Mungu anamuongelesha peke yake na sisi tunakuanga na yeye, mbona ameoa huyu mwanamke? Haleluya. Mwanamke mwenyewe hana sura, Mwanamke mwenyewe hana nyota. Wewe unajua je vinyi hana nyota? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanamke mwenyewe hata hana watoto, anajasha choo hapa. Mtoto wao wenyewe amekuja kwako, unaanza kumwambia matusi, anajasha choo, anakula pesa za mtu. Wakaanza kusema, Mungu akasikia, akasema haha. Haha.
Yay.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dhambi za kushirikishwa. Tuna dhambi zingine za kushirikishwa.
Yes.
Last alisema mwaka 2025 marafiki wako wote ambao hawakuadd value katika maisha yako wanaenda kutoweka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Marafiki wako ambao wanakula tu kwako wanaenda kutoweka.
Amen.
Akatangaza.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, nilikuanga na marafiki. Dhambi za kushirikishwa ni mbaya.
Yes.
Yay.
Maana Miriamu ndio alikuwa na haya maneno, akaita Haruni, wakakaa chini, wakaanza kumsengenya mke wa Musa.
Hey. Hey.
Amen.
Mungu akasikia dhambi za kushirikishwa.
Yes.
Watu ambao wanaenda kwa mkanda, wanaenda kukaa huko kuanza kuongea. Sijasema mkanda ni mbaya, merry go round ni nzuri, lakini msiende masengenyo huko.
Yes.
Amen.